Kituo kinachofuata kinasema tunakutana kwa Mkapa na tutamshusha mtu kama vile inavyotakiwa, ndivyo wanavyosema klabu soka ya Simba. Na kauli mbiu sasa hivi wanaoitumia wanakwambia do or die, mchezo wa mwisho kabisa, na mchezo utakuwa ni mchezo wa sita wa kuamua hatima ya kufuzu katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa sita kabisa na mchezo wa mwisho, na mchezo ambao utakaochezwa muda mmoja katika mitanange yote siku hiyo ya Jumamosi kati ya Simba dhidi ya AS Vita Club kutoka nchini DRC Congo. Simba watashuka katika dimba la uwanja wa Taifa wakiwa na kumbukumbu ya kupoteza kule nchini DRC Congo kwa kipigo cha magoli 5, huku akiwa anashuka dimbani kila timu ikiwa inatambua kabisa ina nafasi pekee kabisa ya kuweza kufuzu katika hatua ya robo finali, kwa sababu AS Vita Club anatafuta pointi tu moja au pointi kadhaa kuweza kufuzu katika hatua ya robo finali, lakini kadhalika naye Simba akiwa anatafuta pointi ya kuweza kufuzu katika hatua ya robo finali. Leo basi ofisa habari klabu soka ya Simba Haji Manara ameweza kutangaza kiingilio ambacho kitakachotumika katika mashindano haya basi au katika mtanange huo wa siku ya Jumamosi. Mtanange huo basi katika viti vya mzunguko itakuwa ni shilingi 3000, VIP B itakuwa ni kiasi cha shilingi 10,000, huku VIP A itakuwa ni kiasi cha shilingi 20,000. Platinum watapata skort ya kutosha kabisa kutoka katika hoteli ile ya Serena mpaka uwanja wa Taifa wakiwa wanasindikizwa na kingola cha polisi kwenda na kurudi, na kwa ulinzi wa kutosha kabisa katika dimba la uwanja wa Taifa siku ya Jumamosi. Kauli mbiu wanasema do or die, kitaeleweka katika dimba la uwanja wa Taifa. Je, jicho moja la Kagere linaweza likaleta matofauti au Papa Mkulu mambo yanaweza kubadilika katika dimba la uwanja wa Taifa? Sasa basi twende tukatazame Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapo kesho kutakuwa na mchezo mmoja ambao utakutanisha kati ya Mtibwa dhidi ya Singida United, ambapo Mtibwa atashuka dimbani akiwa tayari amecheza michezo yake 26 akiwa na pointi zake 35. Kadhalika Singida United ambayo ilikuwa inaonekana ilikuja vizuri katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, sasa hivi inashika nafasi ya 15 ikiwa imecheza michezo yake 28 na pointi zake 33. Unaweza ukatazama yeye amecheza michezo 38 Singida United, huku Mtibwa Sugar michezo 26. Ni michezo miwili tu ambayo wamepishana. Michezo hiyo ambapo kesho kila timu itakuwa inashuka dimbani kuweza kutafuta alama tatu muhimu au sare kuendelea kujiweka na katika nafasi nzuri ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa basi tunapaa wote kwa pamoja kuelekea kule barani Ulaya. Huko bwana, nachotaka kuambia kitu kimoja. UEFA the Champions League itarejea tena hapo kesho kwa mitanange tofauti tofauti. Tumezoea kuona sasa matokeo yakipinduka. Manchester United ikapindua matokeo, Ajax Amsterdam kapindua matokeo kwa kuweza kumpiga Real Madrid goli 4. Kesho itakuwaje? Juventus atakuwa nyumbani akiwaalika Atletico Madrid ambao watasafiri kutoka nchini Hispania mpaka kuelekea kule nchini Italia. Kikubwa ni kutafuta kufuzu au kupiga hatua katika mashindano haya ya UEFA the Champions League. Lakini mtanange mwingine utakutanisha kati ya Manchester City na Schalke 04. Wazee hawa wa Schalke 04 watasafiri kutoka nchini Ujerumani kuelekea nchini Uingereza kukutana dhidi ya Manchester City katika mtanange wa UEFA the Champions League. Ukiangalia katika mtanange ambao uliweza kupigwa hapo jana wa Manchester United dhidi ya Arsenal, tumeona Arsenal wameweza kushinda ushindi wa goli 2-0. Pia watu wamefanikiwa kupitia mtanange ule. Lakini sasa wewe betting zako kesho zinakuwaje? Kwa kupitia app ya MBet, lakini bila kusahau tovuti ya MBet na kubonyeza nyota 149 nyota 19 alama ya reli. Beti mara nyingi zaidi uwe moja kati ya washindi. Mimi naitwa Aaron Felix, Instagram natumia am Aaron 7.